Na niwape taarifa hii rasmi wanasimba ya kwamba mlinda mlango wetu Aishi Salum Manula amepona kwa asilimia zote. Na kufurahisha ni kwamba Manula pamoja na kwamba amekaa nje kwa zaidi ya miezi 5, lakini amerejea kwenye ubora wake ule ule. Lakini vile vile kwa Henock Inonga Baka ambaye naye alikuwa majeruhi, nipende kuwathibitishia wanasimba ya kwamba Henock Inonga Baka naye amepona kwa asilimia zote.
Watazama wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanajiandaa na mechi kubwa kabisa tarehe 20 itakuwa ni Ijumaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale.
Naam. Yes.
Maandalizi yanaendelea na jambo jema kabisa kwa wekundu wa Msimbazi Simba ni kurejea kwenye kikosi kwa golikipa namba 1 Tanzania 1 Aishi Salum Manula ambaye pia alicheza mechi ya kirafiki akiongoza Simba kuweza kupata ushindi waliofunga Dar City.
Dar City of course.
Watoto wa Kariakoo wanachezeaga sana wale Dar City.
Goli 5-1, 5-1. Lakini ni washindani wazuri. Unajua hata Yanga wanatumiaga kwenye matukio yao kwa ajili ya kuweka fiti mili yao.
Dar City. Sawa, lakini hapa tunaungana na mkuu wa idara ya habari ya wekundu wa Msimbazi Simba kutaka kufahamu kuhusiana na wachezaji Aishi Manula na Inonga
Yeah, Inonga Baka ambaye alikuwa majeruhi lakini sasa hivi inaonekana taarifa anawezekana yuko fiti kwa sababu yuko kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Kongo.
ambaye yuko yes. Sawa, lakini Simba wenyewe wanaeleza hapa zaidi na tumezungumza na mkuu wa idara ya habari ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally.
Na niwape taarifa hii rasmi wanasimba ya kwamba mlinda mlango wetu Aishi Salum Manula amepona kwa asilimia zote, na jana tulikuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Dar City. Aishi Manula alikaa golini. Kwa hiyo rasmi sasa Aishi Manula amerejea kwenye majukumu yake ya msingi. Lakini vile vile kwa Henock Inonga Baka ambaye naye alikuwa majeruhi, nipende kuwathibitishia wanasimba ya kwamba Henock Inonga Baka naye amepona kwa asilimia zote, yuko timamu na muda huu yupo kwenye timu yake ya taifa ya Kongo. Mchezaji pekee ambaye bado ni majeruhi na anaendelea na matibabu ni Aubin Kramo, lakini wengine hawa wawili wako fiti kwa ajili ya tarehe 20.
Kwa hiyo wana Simba wasiwe na kimuemue, waamini kabisa kwamba Inonga yupo na Manula yupo kwenye kikosi, kwa maana kwa taarifa ya mwalimu sasa.
Ya jukumu la kucheza la kutocheza linabaki kuwa la technical bench, lakini taarifa rasmi kutoka kwenye technical kutoka kwenye timu ya madaktari ya Simba ni kwamba wawili hawa wako timamu, wako fiti kweli kweli. Na jambo la kufurahisha ni kwamba Manula pamoja na kwamba amekaa nje kwa zaidi ya miezi 5, lakini amerejea kwenye ubora wake ule ule.
Na vipi kuhusiana sasa na wachezaji ambao walienda timu ya taifa pengine kurejea kwa ajili ya maandalizi kemkem kuelekea katika mchezo huo, vipi yakoje na wanarejea lini?
Ya, tutatoa taarifa rasmi ya lini anarejea, lakini nipende vile vile kuwatoa wasiwasi wana Simba. Wengi wamekuwa na mashaka mashaka kwamba itakuwaje, itakuwa vile, itakuwa vile. Wachezaji kwanza huko waliko wanaendelea na mazoezi kama kawaida na wanacheza mechi. Kwa hiyo utimamu wao wa mwili utakuwa sawa na hawa wengine ambao wanaendelea na mazoezi katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena pale Mwanza, na wanacheza mechi za kiushindani, manake wanaongeza zaidi level yao ya fitness. Kwa hiyo
Sawa, huyo ni mkuu wa idara ya habari ya wekundu wa Msimbazi Simba akizungumza nasi na ameeleza vizuri kuhusiana na wachezaji Aishi Salum Manula pamoja na Inonga
Baka Varane.
Baka.
Baka ambaye yuko na timu ya taifa ya DRC, walikuwa Spain kule na yuko fiti.
Enoki Inonga Baka.
Kabisa.
Aishi naye yuko fiti. Nasema hiyo ni kwa mwalimu tu, yeye ndo anajua, na wana wiki nzima hapa ya maandalizi kuelekea katika mechi ya Ijumaa na maandalizi yanakwenda vizuri. Aishi kurejea ni taarifa njema sana kabisa kwa wekundu wa
Sana, sio kidogo.
Ni ongezeko kubwa sana kwa kikosi cha Simba.
Msimbazi.
Ukiangalia ubora ambao uko nao Aishi, kama atakuwa kwenye fitness level yake ile ile, kila mtu anajua ubora ambao Aishi amekuwa nao. Ni katika michezo mingi sana Aishi ameweza kuisaidia Simba kuweza kupata matokeo kutokana na ubora wake mwenyewe binafsi, kwa maana unakwenda kuangalia kwenye game ambazo unaweza kuona kwamba Simba walikuwa katika wakati mgumu kuweza Simba walikuwa katika wakati ambao wanaweza kwenda kupoteza mchezo, lakini uimara na ubora wa Aishi Manula.
Uliweza kuwafanya Simba waweze kuvuna alama. Inawezekana ni alama moja au alama tatu kutokana na save ambazo alikuwa anazifanya. Kwa hiyo kama atarejea kwenye fitness level ambayo ile ambayo kila mtu anaifahamu, basi inaweza kuwa ni ongezeko kubwa sana kuelekea kwenye mchezo dhidi ya National Ahly ambao wamekuwa na ubora mkubwa sana, na kuweza kuona kwamba Simba wametetereka mara baada ya Aishi Manula kupata majeraha. Tumeona pia Simba wamejaribu kutumia zaidi ya magolikipa wawili, wamekwenda kusajili magolikipa watatu. Kama unakumbuka, walimsajili ule Brazil ambaye alipata majeraha wakaachana naye kule Uturuki. Mara baada ya pale wamemsajili Ayub Lakred ambaye pia alipata nafasi ya kwanza kwenye baadhi ya michezo, lakini bado akaona hatoshi. Kwenye game mbili za mwisho naye pia amewekwa bench, amecheza Ali Salim, lakini pia akaona haitoshi Ali Salim mara baada ya kucheza, lakini pia Simba alikwenda kumsajili golikipa mwingine kutoka KMC Hussein Abel ambaye pia hajapata nafasi ya kucheza.
Hapo Sani Abel, yes.
Kwa unaweza kuona kwamba pengo la mchezaji mmoja amejaribiwa kusajiliwa magolikipa zaidi ya watatu kwa ajili ya kuweza kwenda kuziba hilo pengo. Kwa unaweza kuona kwamba ubora wa Aishi Manula ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na ubora mkubwa sana, lakini hofu yangu ni kwamba Simba umesajili kwenye eneo hilo na Aishi amerejea, lakini bado amecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Dar City, timu ambayo kwenye mizania unaweza kuona kwamba ni timu ambayo sio kubwa sana, lakini wameconcede goli moja, na hiyo inaweza kuwa ni story kubwa sana kwamba yes, wameshinda 5, sio story kwa Simba kuweza kumfunga Dar City 5, lakini Simba kuruhusu bao moja dhidi ya Dar City kwangu mimi hiyo inaweza kuwa ni story kubwa. Kumbuka tunazungumza Simba ambao wamecheza michezo 7 kwenye mashindano yote. Unazungumza michezo 5 kwenye ligi, lakini pia unazungumza michezo miwili ambayo wamecheza kwenye CAF Champions League. Simba katika michezo 7 wamefungwa mabao 7. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni jinsi gani ambavyo wamekuwa na changamoto kwenye eneo la kuweza kuzuia mipira isiende kuingia kambani. Yes, Aishi anaweza kwenda kuingia, anaweza kuingia uwanjani, lakini bado kwenye eneo la uzuiaji wa Simba bado halijawa bora. Wale wakina Chemaron, viungo wakabaji wanahitaji kuweza kufanya kazi ya ziada zaidi kuweza kuhakikisha kwamba Simba hawafikiwi mara kwa mara na lango lao linaendelea kubaki salama.
Sawa, lakini tuwashukuru sana Betway, na wao wanatoa hongera kwa Makame, mshindi wa kwanza wa smartphone kutoka jijini Tanga. Mr. Makame ni fundi nguli wa umeme wa majumbani hapo mjini Tanga, na Betway jishindie smartphone imemtoa kimasomaso. Nafasi bado ipo kwako wewe pia, jisajili, weka pesa, cheza, upate nafasi ya kujishindia simu janja wiki hii.
Naam.
Bila kusahau pia endelea kufurahia jackpot kubwa zaidi Tanzania ambazo ziko Betway pekee.
Kabisa kabisa.
Cheza kwa dau la shilingi 500 tu uweze kubeba milioni 250 au bilioni 5. Jisajili leo na brandi kubwa ya kimataifa ya Betway. Tembelea www.betway.co.tz au piga nyota 149 nyota 33 alama ya reli. Bana Star Times wanakuambia kumekucha.
Kumekucha kabisa huko. Huko kumekucha. Ndio.
Sasa jiunge leo kwa bei ya punguzo. Dekoda ya antena pekee kwa shilingi 20,000 tu, huku ukihitajika kulipia kifurushi cha Uhuru cha shilingi 22,000 mwezi mzima, au dishi full set kwa shilingi 79,000, huku ikija na kifurushi kile cha juu cha super shilingi 38,000 bure mwezi mzima kutoka Star Times.
Kabisa. Ndio.
Lugano, twende.
Ah, muhimu sana. Muhimu sana.
Wekundu wa Msimbazi Simba wamekuwa na majambo na majambo.
Bwana,
Tutakuja hapa
tutakuja hapo.
tuendelee kuwatazama Simba na yale ambayo wameendelea kuyafanya. Coco Beach wamefanya jambo kubwa sana jana, na kesho na jambo lingine linafanyika.
Na lilikuwa jambo kweli, lilikuwa jambo zito. Na kesho na jambo.
Jambo gani? Basi wewe mwanamichezo endelea kuwa nasi, tutakufahamisha wiki ya mwisho hii Ijumaa ndo ngoma inapigwa pale kwa Mkapa.
Ni tukio kubwa sana ambalo natakiwa mishe mishe kama hizi zinafanyika.
Ndio, ndio,
Ukiangalia kwamba tunaanza kutengeneza historia ya kufanya kwa maana ya mashindano makubwa.
ndio. Asante.